Shukuru sana Markaz Nasir kwa kualikwa mwaliko huu, ya kwamba wanatukumbuka ndugu zetu Madrasatun Nada, ya kwamba wako na wenzi wao Markaz Nasir. Kwa hiyo Markaz Nasir inatoa shukrani kubwa kwa kamati andalizi pamoja na walimu wao kwa kutualika. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, na pia tunawapatia hongera ya kwamba hafla yao Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze katika kila la kheri, kwa sababu imekuwa ni hafla nzuri na yenye kupendeza. Na huu si uhodari wa wanafunzi, bali ni juhudi pia, pamoja na juhudi za walimu wao. Wamefanya kazi kubwa sana ambayo sisi hatuwezi tukawalipa hata kidogo, kwa sababu wamefanya kazi kubwa. Laiti kama ni sisi wazazi tuambiwe tuwasomeshe watoto wasome ja hivi walivyosoma, ingekuwa ni kazi kubwa na ingekuwa ni kazi ngumu kwetu sisi. Lakini mwalimu amejaribu kutumia wakati wake mwingi mpaka watoto wamekuwa wanaweza kusimama mbele za watu na wakatoa maneno mazuri, maneno mazuri. Yani namna alivyozungumza maneno, tukishikamana nayo hayo, basi bila shaka sisi tutafaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mmoja katika wanafunzi alipotoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakataa. Kweli yupo ambaye anakataa kuingia peponi? Bila shaka hakuna. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Qila, masahaba wakasema, man ya aba ya Rasulullah, nani atakataa kuingia peponi ewe Mtume wa Allah? Qala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani, mwenye kunitii mimi, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asani, na mwenye kuniasi mimi, dakhala an-nar, ataingia motoni. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi pamoja na walimu na wanafunzi, tunahitajika sisi au ni wajibu kwetu sisi kuyafuatilia haya ambayo tumeyatoa mbele za watu, yasiwe yamebakia midomoni tu ya kwamba watu wanasoma vizuri lakini vitendo ikawa hamna. Itakuwa tumekuwa kama mfano wa punda ambao kwamba wamebebeshwa mizigo lakini hawaelewi wamebebeshwa mizigo aina gani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, alilmu yahtaju ila al-amal, elimu